Naitwa Rose Romanus, ni mjumbe wa bodi ya TWCC na ni makamu mwenyekiti pia wa TWCC. Karibuni sana TWCC. Ni kuwawezesha wanawake ili waweze kuziona kwanza fursa zilizo mpakani na waweze kujua ni taratibu gani na kanuni gani zitawaongoza katika kuvuka mpaka na kufanya biashara endelevu, kwa sababu ni muda mrefu akina mama wamekuwa wanavuka mpaka na wanafanya biashara, lakini unakuta biashara zile haziwi endelevu kwa sababu wengi hawajajua kanuni na taratibu. Kwa hiyo hata wanapokwamishwa inakuwa rahisi hata kuacha mizigo yao, wakati fulani kukata tamaa, kwa sababu hajui kanuni zinazomuongoza na hajajua pia haki ambazo zinamlinda kama mjasiriamali. Kwa mfano kuna wengine kwamba mzigo ambao hauzidi milioni 4 hatakiwi kulipia, lakini sio wote wanaofahamu. Kwa hiyo unajikuta mtu ana mzigo mdogo labda haufiki hata milioni 1, lakini anapoambiwa kwamba ule mzigo anatakiwa kulipia, basi ananyoa moja kwa moja. Kuna wakati fulani wanazuiwa kwa sababu ya leseni, labda leseni anatakiwa awe na original copy, lakini unajikuta sasa mtu akishakwamishwa kama hivyo anakata tamaa. Lakini kupitia mafunzo haya wanawake wataenda kufundishwa kanuni zote ambazo zinaongoza biashara hii ya Afrika Mashariki ili waweze kuzijua na kuzifuata, na hata watakapokwama watapewa namba, kwa sababu TMEA wameweza kutusaidia TWCC kutengeneza namba ambayo mwanamke akikwama mpakani anaitumia na anaweza kusaidiwa. Lakini pia kuna vitabu.
Bashungwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Alaska Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Mama Alaska Jamii ambayo inajihusisha na kujengea uwezo wafanyabiashara wadogo wadogo nchini Tanzania. Tumefanya kazi mikoa mbalimbali, tumeshafanya Mbeya na wakulima wa mpunga ambao tuna zaidi ya wakulima 8,000 kule ambao tunawaunganisha, ukiachana na elimu tunayotoa ya kilimo, tunawaunganisha pia na soko. Wameweza kuongeza uzalishaji wa mazao yao na sasa hivi tunaweza kufanya biashara na nchi mbalimbali katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia tumefanya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mamalishe kuwajengea uwezo wa kibiashara ili waweze kufanya biashara endelevu, lakini biashara pia ambazo zina faida. Kwa hiyo sisi ndio pia tumeweza kufanikisha mafunzo haya wilayani Karagwe kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge hapa Karagwe, lakini pia kwa kushirikiana na idara ya maendeleo ya jamii, na wao wameweza kutusaidia kutuunganisha na vikundi vya wanawake ambao ni wajasiriamali kwenye biashara mbalimbali. Leo tunatoa mafunzo ya kujengea uwezo wajasiriamali ili waweze kufanya biashara na kuweza kuzielewa, lakini pia kuweza kuchukua fursa ya nchi nyingine ambazo tumepakana nazo. Unajua Kagera yuko kwenye nafasi ambayo biashara yake sio ya ndani ya mkoa tu, lakini inaweza kufanya biashara na nchi ya Uganda, inaweza ikafanya biashara na Rwanda, inaweza ikafanya biashara na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo uwezo huo tumekuja kuujenga kwa wajasiriamali hawa na kuangalia pia biashara gani ambazo wanazifanya. Tumewezeshwa na taasisi ya TWCC, lakini pia tumewezeshwa na taasisi ya Trademark East Africa ambayo lengo lake kuu ni kuona wafanyabiashara wanafanya biashara na nchi za jirani.